Na usinichekee. Hapa na kazi ya mwendo kasi, nasimama hapa kwa sababu ya hao, na maelekezo yote nishayatoa mapema, nilikwambia wewe ili asijirudia, anaendelea kujirudia. Tell them alichosema yeye.
Amesema masaa ya ziada overtime, masaa ya ziada ya kazi yatalipwa, atayalipa kwa mujibu wa sheria za nchi.
Sheria za nchi, wewe ni HR, zinasema nini kwa kila saa moja?
Masaa ya kazi yasizidi
Masaa nisikilize.
Naam.
Masaa 8 au kazini. Okay, saa 9, saa 10, saa 11, saa 10, saa 12. Masaa mangapi yameongezeka? Tuhesabu ya saa 9 mpaka saa 10. Eti 9 mpaka saa 10, 1. 10 mpaka saa 11, 2. 11 mpaka saa 12, matatu. Ni masaa mangapi? Tuelewane sawa sawa. Mzee mkasema DC amesema masaa 4, matatu.
Tunatoa break, tunatoa lunch time.
Subiri. Yaliyoongezeka. Yaliyofanya nini? Masaa mangapi? Saa 1. Mnaingia saa 1 kamili, si ndio? Ile yawe masaa 8 mnatakiwa mende mpaka saa ngapi? Pesa zenu hizo. Kesho atakuja afisa kazi kutoka serikalini pale ofisini kwangu, apige mahesabu, akae na huyu hapa, na atakuja hapa na afisa tarafa huyu hapa. Hebu nyosha mkono kwa afisa tarafa na mtendaji wa umeona? Na mtendaji wa kata yuko wapi? Yuko pale. Na afisa wangu wa kazi watakuja hapa wakiwa, I want one person from your office, not the HR only, and another person, the leader, a big boss, to be in the team. Namwambia hapa pia awepo kiongozi kutoka kwenye timu yake, sio HR peke yake, maana huyu anafiksi sana huyu. Na yeye wapige mahesabu ya ambayo mtalipwa ninyi, na niwapa ndani ya mwezi mmoja wawalipe hela yenu hiyo, masaa 2. Sawa sawa, wanawanyanyasa Watanzania. Na hizo ni zile ambazo nimekuja mimi mkuu wa wilaya. Afisa tarafa kaisha kuja mara nyingi sana hapa. Sina afisa tarafa. Mtendaji wa kata kaisha kuja, nikija mimi ni kwamba imezidi. Na haya ni moja ya maelekezo nisema Sinohydro. Mkimuondoa mtu kwa mujibu wa taratibu wa kazi, mpeni haki yake. Juzi mmemfukuza tena, hamjamlipa huyu hapa. Sir, come here sir. I tell you in English, come here Mr. Go. Here. Ni moja ya maelekezo nisema Sinohydro. Mkimuondoa mtu kwa mujibu wa taratibu wa kazi, mpeni haki yake. Juzi mmemfukuza tena, hamjamlipa huyu hapa. Before I thought it will never repeat again, but you are repeating the same thing. Town Road, waambieni hawa namna bora kuwasimamia. Serikali ya wilaya tunachukizwa na tabia yao ya kunyanyasa wafanyakazi, na maelekezo ambayo mkuu wa wilaya kuja kuyatoa wiki mbili zimepita, walikosea. Leo tena wamerudia kwa kijana mwingine. Nani kijana yule? Patrick. Wamerudia. Na huyu ni mwakilishi wako wengi tu hapa. Hata kama amekosea, mpeni adhabu kwa mujibu wa taratibu na sheria za nchi. Mimi siwezi kuamka tu hapa nikasema okay, ondoa kazi, no, nitamwambia mkurugenzi utaratibu wa utumishi wa umma ufuatwe. Hayupo kazini, ana familia yake, hata hela ya nyuma aliyofanya kazi hawajampa. Na nishatoa maelekezo wiki mbili zilizopita. Mnataka serikali ipi ije iwaambie ninyi bila kuwaonea? Na sijawaonea. Is the laws of the government. Now listen sir, today you pay him. Leo wamlipe huyu hela. Leo. Unasikia ishara? Leo. Today you pay him. Today. Bado masaa kadhaa mpaka saa 9. Today. Pay him today. So you want to tell me that you don't respect the government? That's what you want to tell me.
I respect everyone.
Look here, I will tell my bosses and they'll tell your ambassador for the bad treatment you are doing to my people. I tell you because you're the big boss, you are the project manager. This is the third time I'm saying. Third time, and I'm tired. First time I came, I said the same thing. Today again I'm here. Last time I came, I said the same thing. And today I'm here, the same thing. Why? You are an international workers. Diplomats, I'm trying to use that. And you don't respect diplomacy, which I'm using. Could do it before. Mr. Mari, wewe si unawasimamia hawa. Nimesema hii sirudie tena kwangu.
Kama nilivyokuambia mheshimiwa, tumeshaanza kuchukua hatua.
Msianze, chukueni hatua. Msianze, chukueni hatua. Wanaumia wa vijana, wanawake na watoto nyumbani hawa. Hawa ni watu wa Dr. John Pombe hawa. Na wanachodai hawaonei, wanadai haki yao. Leo mwalipe. Pay them today, sir.
Sure.
I follow up.
Oh yes, I follow.
HR, you pay them today. Kabla saa 9:30 watakulipa hela yako. Now I'm repeat again. Could you please, again, last warning. Last warning. Treat your workers right.
Sure. I promise.
If you want to terminate them, terminate them based on the rules and law of this country.
Okay.
Right?
Yes, right.
Do not intimidate them. You are intimidating my people. And today I'm writing a letter to the regional commissioner and to the minister to tell your behavior. Because as a district, I'm fed up with Sinohydro. Only Sinohydro every day, Sinohydro. Miundombinu mibaya, Sinohydro. Wafanyakazi kuwaonea, Sinohydro. Kutolipa wafanyakazi, Sinohydro. Kupiga wafanyakazi, Sinohydro. What kind of last warning? Treat your workers right.
Sure. I promise.
If you want to terminate them, terminate them based on the rules and law of this country.
Okay.
Right?
Yes, right.
Do not intimidate them. You are intimidating my people. And today I'm writing a letter to the regional commissioner and to the minister. Narudia tena, tunao CCECC. Wamesha kuwaonea nyinyi? Tunao CC, Mr. Mari, tunao CCECC. Wamesha kuwaonea ninyi? Mimi siwajui, sijawahi kuwaona, naona kazi zao tu hivi, sijui kiongozi wao, wananchi wanawazungumza vizuri. Why can't you be like CCECC?
Okay.
Sinohydro, you are failing. You're failing. You're failing. You're failing.
I will change.
And just because of diplomacy, international one, that's why I'm trying to treat you this way. And you don't respect that. As a country, we have a very good relationship with China. Very good relationship with China.